Naam, hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka nchini Taiwan. Makamu wa Rais wa Taiwan William Tai, mgombea wa kwanza katika uchaguzi wa urais wa kisiwa hicho uliopangwa kufanyika mwezi Januari mwaka 2024, anapanga kufanya ziara nchini Marekani akielekea Paraguay, jambo ambalo Beijing linapinga safari ya Taiwan ya kuongeza hadhi ya kimataifa. Makamu wa Rais wa Taiwan William Tai, mgombea wa kwanza katika uchaguzi wa urais wa kisiwa hicho uliopangwa kufanyika mwezi Januari mwaka 2024, alitangaza wiki hii kwamba anapanga kufanya ziara nchini Marekani mwezi ujao akiwa njiani kuelekea Paraguay na kusababisha maandamano ya haraka kutoka China. Beijing inapinga hatua yoyote itakayoweza kuongeza hadhi ya kimataifa kwa Taiwan na imeahidi kuanzia safari hiyo isifanyike. Wachambuzi wamesema wakati suala hilo halionekani kushinda kwa China, mpango wa safari hii unaonekana ni jaribio ambalo tayari limetengeneza uhusiano na mvuto kati ya Beijing na Marekani. Naam, wapenzi watazamaji, tukiangazia taarifa kutoka nchini Botswana, wakazi nchini Botswana wameandamana kupinga suala la msaada wa kuhalalisha ushoga. Maandamano hayo yaliyoungwa mkono na makundi ya kidini yaliyofanyika mji mzima kuelezea upinzani wao kwa msaada ambao una lengo la kutekeleza maamuzi ya mahakama ya mwaka 2019 yanayounga mkono haki za LGBTQ. Mamia ya watu waliingia mitaani katika mji mkuu wa Gaborone nchini Botswana siku ya Jumamosi kupinga dhidi ya msaada unaotaka kuhalalisha mahusiano ya jinsia moja yanayounga mkono haki za LGBTQ. Baadhi walishika mabango yanayosomeka "Tunasema hapana kwa ushoga na tunalinda watoto wetu." Msaada huo utafungua milango ya usherati na upotoshaji, alisema mchungaji Pulafela Siele wa ushirika wa Kiinjili wa Botswana, kundi la dhehebu la Kikristo, wakati akisoma ombi kwenda kwa mabunge. "Tunalisihi bunge letu lichague kura ya maoni kuhusu suala hili," alisema Siele. Maandamano hayo yanafanyika wakati kuna shinikizo kubwa dhidi ya haki za LGBTQ huko kusini mwa Afrika. Naam, na huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari zilizotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.